Mwenyekiti wa Simba wilaya ya Ilala mzee wangu pamoja naye katibu wa Simba wilaya ya Ilala ndugu yangu Othman Ulimwengu, mwenyekiti wa tawi la Ngurumo ya Simba, Ngurumo ya Radi, wanachama wa tawi hili, mashabiki wa Simba, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kujumuika nanyi kwenye hafla hii ya kufurahia kutimiza miaka 5 ya tawi letu ya Ngurumo ya Radi. Lakini nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao tumekusanyika hapa hii leo Ukonga Mazizini kuja kufanikisha jambo hili. Hali ya hewa sio rafiki, mvua ni kubwa huko tulikotoka hadi huku, lakini mkasema chogola gamale, lazima tufike eneo la tukio, tuloe, tuloane, lakini lazima tufike kwenye jambo letu ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Kwa wale wote ambao wamefika hapa hii leo, niseme asanteni sana, na haya ndiyo mapenzi makubwa ya ninyi na Simba yenu. Lakini vile vile nilipongeze tawi hili la Ngurumo ya Radi kwa kufikisha miaka 5. Sio jambo jepesi hata kidogo. Matawi yetu yana mambo mengi kweli kweli. Matawi yetu yana misuguano kweli kweli. Matawi yetu yana vita hasa hasa. Kwa hiyo ukiona tawi limeanzishwa 2020 na hii ni 2025, bado tawi ni lile lile moja, ni jambo la kujipongeza ninyi viongozi na kuwapongeza wanachama wenu kwa kuweza kuwa wamoja kwa kipindi cha miaka 5. Na sisi tunawaombea muendelee kukaa kwenye mshikamano huo huo, muendelee kuwa wamoja hivyo hivyo, mje muwe matawi tawi kongwe kama ilivyo tawi la Mpira Pesa, kama ilivyo tawi la Lalatino, kama yalivyo matawi mengine ambayo yana zaidi ya miaka tangu kuanzishwa kwake.
Amina.
Sio kama hawajawahi kupitia misukosuko, wameshapitia misukosuko, lakini kupitia katiba mama ya Simba Sports Club wakarejea kwenye mstari na mambo yakaenda vizuri mpaka hii leo matawi yao bado yameendelea kusimama. Lakini niwapongeze vile vile viongozi wa matawi ya Simba wilaya ya Ilala, wamekuwa thabiti kuhakikisha kwamba wanasimamia vema matawi yao, kuyaongoza vema matawi yao, na hatimaye matawi ya wilaya ya Ilala yamekuwa na mwitikio chanya wa Simba nguvu moja. Kwa hili mwenyekiti, pokea zangu salamu pamoja na katibu wako, mnafanya kazi kubwa kuyalea haya matawi, kuyaongoza haya matawi, na hatimaye yanakuwa bora na yanasimama kwa faida ya Simba Sports Club. Mzee wangu Mike, tuko sawa lakini? Nasikia eh? Hebu simama kidogo.
Aha. Mwarabu kafa, chuma hicho. Chuma hicho.
Tangu mtoto nazagana, naipenda Simba. Mtoto nazagana, naipenda Simba. Mtoto nazagana, naipenda Simba. Yuko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Yuko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Yuko ndani ya moyo mwenzako Simba. Yuko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Unaifahamu hiyo staili anayocheza mzee Malaika? Yaani hiyo inakwambia wanga wote wameondoka, Mwarabu lazima afe. Hicho chuma hicho tutakipakia kwenye BM. Si ndio wanawakimbia hao? Watakuwa wazee wawili na mbuzi wanne. Waarabu lazima waondoke. Na Waarabu tutawaongezea chuma hicho.
Mzee Malaika ni katika wale wazee wafupi tuliokuwa nao Simba Sports, mmoja wapo hea, tunao wengi, na tumekuja huku Ukonga Mazizini kuja kuangalia wale mbuzi wetu, maana tuliwaleta huku.
Nasikia saizi tunaenda na mbuzi 6.
Ndugu
DJ usipige mziki baba, uache hivyo hivyo.
zanguni, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya tawi letu la Ngurumo ya Radi, lakini sababu nyingine kuu ambayo imetuleta hapa ni kuja kuhimizana, kuja kuhamasishana, kuja kuitana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4, mchezo dhidi ya Al Masry, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuja huku kueleza kwamba tunawahitaji wanasimba wote wa Ngurumo ya Radi, tunawahitaji wanasimba wote wa Ukonga Mazizini, tunawahitaji wanasimba wote wa Gongo la Mboto, tunawahitaji wanasimba wote wa Mombasa, wanasimba wote kwa ujumla tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 wiki ijayo, siku ya Jumatano. Kwenye tawi hili la Ngurumo ya Radi asibaki mtu yoyote, labda mgonjwa ambaye anapumulia mashine, lakini wale wote wazima tarehe 9 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, simamia hilo.
Sawa sawa. Dhahiri. Hiyo imeisha hiyo.
Tuna mechi muhimu sana tarehe 9, muhimu kweli kweli, mechi ambayo itaenda kuandika historia mpya ya klabu yetu, lakini ni mechi ambayo itakwenda kurejesha heshima ya Simba Sports, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kuvunja mwiko wetu wenyewe wa kuishia hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Sina hakika kama kuna wanasimba ambaye anavutiwa na timu yake ya Simba kuishia robo fainali kila siku. Kama hilo jambo linakukera la kuishia robo fainali kila uchwao, basi jukumu lako ni kuja uwanjani siku ya tarehe 9, kwa pamoja twende tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Kama kweli inakuuma, kama kweli inakusorokota, kama kweli inakukera Simba kuishia robo fainali, basi suluhu yake ni tiketi yako ya tarehe 9 kuingia uwanjani na kwenda wote nusu fainali.
We moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi Simba yo, nasema moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi Simba yo, naiona Simba yo nusu fainali, naiona Simba yo nusu fainali, naiona Simba yo nusu fainali, naiona Simba yo nusu fainali. We moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi, nasema moyo natamani nafsi tafurahi, naiona Simba yo nusu fainali, naiona Simba yo nusu fainali.
Hatari balaa. Twende Ahmed. Mwagika baba.
Ndugu zanguni, mvua inaanza tena,
Acha inyeshe basi, jua letu mvua yetu. Wacha ishuke ndio sababu kafa.
tutaishi nayo hivyo hivyo. Ndugu zanguni, tarehe 9 hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kumtoa Mwarabu.
Hatuendi kucheza mechi tarehe 9, hatuendi kujadiliana na Mwarabu tarehe 9, tunakwenda kumtoa Mwarabu mnyama aende nusu fainali. Tunaposema kwenda kumtoa ni kwamba tutamlazimisha, tutamng'ang'aniza, tutampelekea moto, tutafanya kinachowezekana mnyama aende nusu fainali. Hatuko tayari kuona tunadhalilika nyumbani kwetu. Hatuko tayari kuona tunashinda robo fainali, nusu fainali nyumbani kwetu. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Benjamin Mkapa. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Tanzania. Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi mnyama aende hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali haliwezi kuwa jukumu la mtu mmoja peke yake, wala haliwezi kuwa jukumu la wachezaji peke yake ama viongozi peke yake. Jukumu la kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwana Simba kwenye uwezo wake apambane anavyoweza, anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Inyeshe mvua, barabara zifungwe, kuwe na mafuriko, lakini sisi siku hiyo tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela, twende zetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo usikae hapa Ukonga Mazizini unasubiri siku ya mechi utoe shilingi 500 yako uingie kibanda umiza uende ukaangalie mechi, au umekaa sebuleni kwako unasubiri kuangalia mechi. Kila mwana Simba tarehe 9 atoke nyumbani kwake, tukutane Benjamin Mkapa. Hii sio shughuli ya watu maalum, hii ni shughuli ya wanasimba wote. Tukifedheheka tumefedheheka wanasimba wote, na tukifaulu tumefaulu wanasimba wote. Tusisubiri kufedheheka, twendeni kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaingie nusu fainali, tuendelee kutamba mjini.